Zipo sababu nyingi sana ambazo mimi binafsi na enjoy kuendelea kutumia Vodacom. Kwanza kabisa, Vodacom wanatoa internet yenye kasi zaidi ya 4G. Hiyo haitoshi, Vodacom bana wanacho kitu kingine kizuri ambapo sasa hivi unaweza kumiliki simu janja ya Itel Gado kwa shilingi 95,000, bila kusahau Tecnofire ambayo unaweza ukaipata kwa shilingi 195,000. Kingine kizuri ni kwamba utakapomiliki simu hizo basi fahamu kwamba unayo nafasi ya kujipatia GB 3 ambazo zitakuwezesha kuperuzi kwenye mitandao mbalimbali. Lakini kingine pia ambacho kinatoka Vodacom bana, wameungana na Mastercard ambapo sasa hivi unaweza kulipia huduma ama bidhaa kwa njia ya mtandao. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Kuna kitu kizuri ambacho kimetuleta leo kwenye ofisi za Vodacom hapa Victoria. Ni kwamba katika hii wiki ya huduma kwa wateja, Vodacom wameandaa kitu kizuri sana kwa wateja wao. Sasa hivi ni ishu nzima ya kuwekesha. Unaweza kuwekesha kujipatia simu janja ndani ya miezi 3, ambapo utakuwa unaweka akiba yako taratibu taratibu uweze kujipatia simu ya Vodacom. Cha kufanya ni kupiga nyota 149 nyota 96 alama ya reli na kisha uweze kuweka akiba kidogo kidogo. Ndani ya miezi 3 unayo nafasi ya kuipata simu kutoka Vodacom. Hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Global TV Online tukaona sio mbaya, tufike ofisi za Vodacom tujionee yale mazuri ambayo wateja wao wanayapata. Mguu kwa mguu mpaka Victoria, makao makuu ya Vodacom. Twenzetu. Katika kuzingatia ile wiki ya huduma kwa wateja haipiti kavukavu, tukaona tufike hapa Vodashop, Vodacom hapa. Wanayo mambo mazuri kama ambavyo unaona katika wiki hii. Niko na moja ya watu ambao nimewakuta hapa, atajitambulisha ni nani, lakini pia anaweza akatuambia Vodacom kuna nini. Habari yako dada?
Nzuri.
Nazungumza na nani?
Naitwa Happiness Macha. Ni Retail Operations Manager wa Vodacom.
Sawa. Katika wiki hii ya huduma kwa wateja Vodacom, nini ambacho kinapatikana?
Katika wiki hii ya huduma kwa wateja Vodacom vinapatikana vingi. Tuna simu tunazouza tofauti tofauti, ni smartphones na tunaziuza kwa njia tofauti tofauti. Wateja wetu hawahitaji kustress, nitapata wapi hela, nitaendaje kununua simu. Tuna njia mbalimbali ambazo wateja wanaweza kulipia simu. Unaweza ukanunua simu ukalipia cash hapo hapo na ukachukua simu yako, au ukaamua kuchukua simu kwa njia ya kuwekesha. Unalipa kidogo kidogo, ukishatimiza hela yako then unachukua simu.
Hii wekesha ndio kubwa sana ambalo mimi limelileta. Baada ya kuperuzi kwenye mitandao ya Vodacom nikaona issue nzima ya wekesha, nikapata maswali kidogo. Huu utaratibu mtu anawezaje kuwekesha akajinyakulia smartphone?
Okay. Ukiwa na simu yako ya Vodacom, una huduma ya M-Pesa, unabonyeza nyota 149 nyota 96 alama ya reli. Pale inakuwezesha jinsi ya kuweza kupata huduma ya kuwekesha simu. Kuna sehemu itakuelekeza jinsi ya kuchagua simu, utajua ni simu gani ambazo ziko Vodacom ambazo ziko available. Kuna sehemu ya kujisajili, utajisajili, utamaliza, then utaanza kulipa kwa M-Pesa. Ukilipa 10% tayari umekamilisha usajili wako wa mwanzo wa kuweza kuwekesha simu yako. Kwa hiyo 90% iliyobaki unaweza ukailipa ndani ya siku 90. Ina maana kwamba ndani ya miezi 3 unaweza kulipa kidogo kidogo. Ukimaliza unakuja dukani unachukua simu yako ambayo ulikuwa umeichagua na umeshamaliza kulipia kwa M-Pesa.
Bana, Vodacom kuna promotion nyingi za kuhakikisha mnakomesha zile chabo. Pia nimeona ipo promotion ya kumiliki simu janja Itel Gado F95, Tecnofire 195 na ndani yake kuna GB 3. Huyu ambaye atawekesha naye atakapopata smartphone kuna cha ziada atakachokipata.
Akishamaliza kuwekesha akachukua smartphone, zile bando zote ambazo tunazitangaza na yeye anazipata kwenye simu yake. Kwa hiyo hakuna haja ya kupiga chabo. Kila mtu anaweza kukomesha chabo, kila mtu ana uwezo wa kuweza kulipia, na haimaanishi kwamba ukichukua simu labda ni 95,000 umelipa 10% ni shilingi 9,500. Unaweza ukasema kwamba mimi kila siku nitakuwa nalipa 5,000, 1,000, shilingi 500, nalipa shilingi 5,000.
Chochote utakachokuwa umekipata, mradi ndani ya miezi 3 huo umemaliza kulipia ile hela iliyobaki, then unachukua simu yako unaondoka. Chabo za nini?
Hamna chabo. Naweza kununua simu mbili kwa wakati mmoja kwa kutumia hiyo programu ya Wekesha.
Kwa kutumia Wekesha unaweza kununua simu moja at a time. Ndio, ni simu moja, ukimaliza unachukua tena nyingine. Ikikutaka namba ya reference, namba ya reference number ni ile namba yako ya simu.
Cha mwisho cha kuambia wateja wa Vodacom hususan katika wiki hii ya huduma kwa wateja.
Ndio. Kitu cha mwisho ambacho mimi naweza nikawaambia wateja wetu wa Vodacom, tunahitaji wateja wetu wote wawe wa kidijitali. Hakuna sababu tena ya kuendelea kutembea na simu ya torch. Kwenye digital unapata vitu vingi sana. Kila kitu kiko kwenye simu yako, simu janja. Kwa nini uendelee kutumia torch? Kwa nini usitumie simu janja? Kwa nini usiwe na wewe wa kisasa hivi, wa dunia ya sasa hivi? Kila kitu kinapatikana kwenye simu yako ya mkononi. Mwanafunzi anapata elimu kwenye simu ya mkononi. Mkulima ana uwezo wa kuuza mazao yake kwa kutumia simu yake ya mkononi. Matangazo yote atayafanya kwa kutumia simu yake ya mkononi. Mfanyabiashara atafanya biashara yake kwa kutumia simu ya mkononi. Ni wakati sasa hivi kila Mtanzania abadilike, awe kwenye simu janja. Chochote unachotaka kukipata sasa hivi unakipata kwenye simu yako ya mkononi. Kuwa wa kidijitali. Watanzania wenzangu wote tuwe wa kidijitali. Dunia inabadilika sasa hivi, kila kitu kiko digital na sisi tuwe wa kidijitali pia.
Nimeona hapa ni top 10 best sellers. Hii ikoje Madam Epi?
Hii ni zile simu ambazo zina move kwa haraka. Yaani wateja wakiingia cha kwanza ndo simu ambazo wanazozitaka kuziona, ingawa zipo aina nyingi tofauti, lakini tumeweka top 10 sellers ni wale ambao mara kwa mara zinauzika sana. Ndiyo.
Na hizi pia ndani yake kuna zawadi mbalimbali.
Hakuna simu ambayo utainunua ndani ya duka letu ambayo hutopata bando. Kwa hiyo kila simu unayonunua ukichagua, ukimaliza, activate bando yako, ondoka una bando ya kutumia kwenye simu.
E bana, hayo ndio mambo mazuri ambayo yanapatikana Vodacom pekee sasa hivi kuhakikisha zile chabo zinakoma kupotea kwa wewe Mtanzania ambaye unatazama sasa hivi Global TV Online. Cha kufanya ni kuminya nyota 149 nyota 96 alama ya reli. Unawekesha pale, ndani ya miezi 3 unajipatia simu yako kutoka Vodacom yenye zawadi nyingi sana. E bana, katika kusherekea ile wiki ya huduma kwa wateja tukaona si vibaya basi tufike hapa Vodacom tuweze kujua yale mazuri ambayo yanapatikana hapa. Kama ambavyo umewasikia wamefunguka mengi. Mimi cha kufanya tu niendelee kusisitizia kutumia Vodacom kwa sababu huku kunafurahisha. Mimi ni kushukuru pia kwa kuendelea kuwa nasi kupitia Global TV Online. Kama bado huja subscribe, hebu fanya hivyo. Mimi ni Abdallah Ng'anzi, lakini pia shukrani za dhati zimfikie kameramani ambaye amesababisha mchongo huu kufanikiwa, Elisante.